Nawakaribisha nyote katika channel yangu ya Tuyagile Vanessa. Kama huja subscribe na kuomba ufanye subscribe kama utapenda. Kama umesha subscribe, karibuni karibuni, welcome welcome to you all. Thank you so much for being here. Kumbuka kuweka comment huko chini, mwibuke mutange commentaire. Okay, tuko hapa kuongea kuhusu undugu kati ya Museveni na Kagame. Undugu wao ukoje? Their friendship is based on what? So undugu wa Kagame na Museveni sio undugu kama maraisi wengine au president wengine wanao kati yao. Hawa wawili wana undugu uko peke yao, kwa sababu undugu wao sio undugu wa kuipenda Afrika. Hiyo ni ya kwanza. Undugu wao sio undugu wa kusema wanapenda nchi zao wao, kuwapenda citizens zao, na undugu wao sio undugu ule wa kusema tuijenge Afrika. Hapana. Undugu uliopo kati ya Museveni na Kagame ni ule undugu wa kuendelea kucollaborate na wakoloni, kuendelea kuiba Afrika na kuleta mavita vita Afrika. Hiyo ndio undugu wa Museveni, kati ya Museveni na Kagame, na wanajua wanachokifanya tena, na watu wote sasa hivi wameshajua. So as you all know, I think it has been already 3 years since Kagame closed the borders. He closed the Burundi borders and he closed the border with Uganda. Lakini kufunga ile mipaka sio ilikuwa ni shida ya politics, ilikuwa ni shida kati yao, kwa sababu kulikuwa na vitu mabosi zao wamewapatia, lakini ile ya kugawana ikaja kuleta vurugu kati yao. Again, the reason why he did close the borders, it was not because there was issue, political issue or a political issue between him and Museveni. This was Kagame and Museveni fighting over what they have been paid. The West paid them the money. So now tumeona wamerudiana. Hiyo inatuonyesha kwamba they resolve the issue, their issues, they resolve their issues. Lakini kurudiana kwao ni mateso kwa Waafrika. Kurudiana kwa Museveni na Kagame ni mateso kwa nchi ya Burundi, ni mateso kwa nchi ya Congo, ni mateso kwa nchi ya Tanzania, zile nchi zote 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 za East Africa ni mateso. Kwa nini? Kwa sababu kumbuka lengo la kwanza hapo mbele, mwanzo mwanzo kabisa, lengo lilikuwa hii tribe ya Watusi. Watusi sio Watusi wote, kwa sababu na tribe za Watusi zina zile zingine ethnicities ndani ya tribe zile kuna ile ethnicity ya tribe ya Watusi inaitwa Wahima. Wale Wahima ni wale Watusi warefu sana. Ile ethnicity lengo lao ni kusema ndi mpaka East Africa iwe ya kwao, na ndio maana hizi vita zote zinakaa kwa hilo la kusema wanataka East Africa iwe ya kwao, na wanaowapatia support ni hawa mabeberu, ndio wanawapatia vifaa vya vita, ndio wanawapatia hela za kulipa hawa vijana wanaotuma kuiba Kongo na pengine Burundi, in different places. Lakini jua hili, huu mpango ulikuwa umeshakwama kidogo wakati ule walikuwa hawaongei, ulikuwa umekwama na ulikuwa unaona Wakati ulikwama, Museveni alianza kujibembeleza kwa wapresidenti wa Burundi, kujibembeleza kwa wapresidenti wa Tanzania, akiwaonyesha yeye ni mzuri kuliko Kagame. Lakini nakwambia Museveni sio mzuri kuliko Kagame. Wote ni maadui wa Afrika hawa watu, na watoto zao na wake zao na familia zao, wote lengo lao ni kuwasaidia hawa mabeberu kukomesha kabisa Afrika, kuidestroy. So na ndiyo maana mliona vilivyotokea wakati ule Kagame akatuma watu wake kupiga Kongo, kuiba, kuendelea kuiba. Sio kusema Museveni alikuwa hana watu kuiba Kongo, na kuna Waganda wako Kongo wanaiba, lakini ilionekana Museveni alijua kuiba akitumia tactics za kisirisiri, lakini Kagame alitumia ile ya kusema mimi ni mwanaume unaniona hivi, akapiga kiwaziwazi, lakini wote walikuwa wanaiba Kongo. So sasa wamerudiana, lakini kuna shida hii, na ndio maana mnaona Kagame ameshatoka Rwanda ameenda kule Uganda kwa meeting. Wengi wanasema ameenda kwa celebration, lakini sio celebration. Sisi tuna habari kutoka undani ndani, sio celebration. Wameenda kwa meeting. Meeting ni hii. So wakati ule Kagame walichukua Rwanda in 1994. Yes, waliua watu wengi wa Wahutu, wakaweka Wahutu kwenye majera, lakini kati ya hawa Wahima wenyewe walipigana na wengi wakafanya nini? Wakakimbia, wakatoka Rwanda na kwenda nchi nyingine. So kuna Wahima wengi ambao wako nje ya Rwanda. Kagame na Museveni wanajua wao wawili hawawezi kuendelea hili la Kihima bila hawa watu, na mmoja wao ni yule anaitwa Nyamwasa. Sijui mnamsikia anaitwa Nyamwasa, nitaweka picha hapa. Sa yule Nyamwasa na yeye hilo kundi ya Hima yuko ndani, lakini alikuwa amesha achana na Kagame, lakini aliendelea kucommunicate na Museveni. Sasa habari tunazopata sasa hivi ni hizi. Museveni alimwambia Kagame, in order for us to kuendeleza lile kundi la magharibi la Wahima, ni lazima na wale Wahima wenzetu ambao wameshajiunga na Wahutu au watu wa kabila nyingine ambao wako nje ya nchi zetu, lazima tuwarudishe kwanza. Unaona? Lazima tuwarudishe, kwa sababu tusipowarudisha hatutafanikiwa, kwa sababu watakuwa wanasema siri zetu. So ndio maana wako kwenye meeting wajadilie jinsi huyu Nyamwasa atarudi kwa kundi lile, aache, kwa sababu Nyamwasa yuko ndani ya opposition groups, mnazijua zile opposition group. He's the one of opposition leaders in diaspora, those who oppose Kagame's government, but they know they have to bring him back with his other people he's with. So wameenda kujadilia jinsi Nyamwasa atarudi kwa kundi bila Wahutu kuingilia, bila Wahutu kuingilia. Sasa nataka kama unanisikiliza, jiulize, hii itawezekanaje? Itawezekanaje? Itawezekanaje hii? Kwa sababu Nyamwasa wamesha huyu Kagame aliwahi kuwa anatuma watu kule South Africa ili wamuue Nyamwasa, kwa sababu kulikuwa na mwingine anaitwa Karegeya walimuua. Sasa na Nyamwasa kulikuwa na wakati walimupiga risasi, lakini Mungu akakinga, akaenda hospitali akatoka. Na sasa hivi huyu Kagame alikuwa anamtafuta, lakini Museveni amesema hapana, usifanye hilo, tumuite Nyamwasa na wale wengine walitoka waje tuendelee na lile kundi ili hawa mabeberu waweze kutupatia hela nyingi, tufanye kazi tunayoipenda. Ipi? Kuua. Na ndio maana wameanza tena friendship, wako kwenye meeting. Kwanza ni kujadilia jinsi Nyamwasa ataacha zile opposition ambazo ziko na Watusi na Wahutu, Watusi ambao sio kabila la Wahima, kwa sababu Watusi ambao ethnicity sio ya Wahima, kwa sababu wanasema wale Wahima wote wako nje, ni lazima watatafuta njia ya kuwarudisha kwenye kundi lile. So watatafuta njia ya kurudisha wale Wahima kutoka Rwanda kwenye kundi hile. Kuna na wale wengine wanaitwa Wanyamulenge, kuna wale wanaitwa Nyamulenge na wale ni Wahima, lakini wao originated long time ago, walitoka Rwanda wakaenda kule Kongo, wakakaa kwa ile milima ya Mulenge pale pale, mnasikia navyosema, eh? Wengi mnaelewa. Na wale kuna wale wanashirikiana na hawa wakina Kagame na Museveni, na wao wale wanaoshirikiana na kina Kagame na Museveni, na wao ni lazima wawarudishe. Kwa nini? Kwa kundi hii ya Wahima, ya Empire Hima. Sasa mi najiuliza, itawezekanaje Nyamwasa awaambie wale wanaoshirikiana kwa sasa, wale Wahutu na kabila nyingine, wale wa opposition wa Kagame, je, atawaambia mimi naondoka kumfuata Kagame wangu na Museveni wangu, au atawadanganya kama wanavyozoea kudanganya watu akisema acha tujadiliane, tujadiliane nyinyi nyote mrudi huku Rwanda kwa government ya Rwanda na waue kule, au watafanya ili wanalofanya sasa hivi la kuwapatia watu sumu? Sijui watachukua kuwapatia watu sumu, lakini hii ya kuwapatia watu kuwapa sumu imeshajulikana. Sijui hapa huku diaspora sijui itawezekana, kwa sababu watu wengi wameshajua na wanadhihadhari sana. Ninachofikiria, hii ni my opinions, I am thinking that Nyamwasa kwanza atajadiliana na Kagame na Museveni wakisema okay, Kagame is going to step down, maybe Nyamwasa atakuwa president au mtu mwingine kutoka diaspora atakuwa president. Hata na Mhutu wanaweza wakamweka Mhutu, kwa sababu hao watu wanajua jinsi ya kudanganya Wahutu. Hata wanaweza wakaweka hata na Mhutu wakisema njoo tukuweke hapa ili watu wako waone tumekuweka, wazubae zubae waje tuwamalize. Hiyo ndio mimi nafikiria, hiyo ndio mimi nafikiria. Lakini ninachoona huu mkutano wa Museveni na Kagame utatuma hizi opposition nyingi zitavunjika, na kwambia mtaangalia tu, ni kwa siku tu kidogo kidogo tutakuwa tunaangalia opposition zitavunjika, kwa sababu wakijua kabisa, kwa sababu wengi wanaendelea kusema oh, hapana, Nyamwasa naongea na Museveni lakini hapendi Kagame, Nyamwasa hapendi Kagame. Mimi niliwaambia mumeshasahau, mbona mnasahau hapa na hapa? Mbona mnasahau? Hawa watu ni wamoja, lengo lao ni moja, kuua makabila mengine. Mbona mnasahau? Hapana, hapana, Museveni hapendi Kagame, Museveni hapendi Kagame. Okay, sasa hivi anapenda nani? Unaweza ukasherehekea siku ya kuzaliwa kwa mtoto wako na mtu ambaye hupendi? Yule unayeita adui yako, unaweza ukakaa pamoja naye kucelebrate your child's birthday? Hiyo haiwezekani, hiyo haiwezekani. So hii ni vizuri kwa sababu kuna watu kutoka kabila la Wahutu ambao wanazubazuba, wanasinzia sinzia, wamewapatia vile visichana visichana vizuri vizuri, macho yao yamedengua dengua tu, hayaoni politics, hayaoni mambo yanaendelea East Africa, wao tu ni kuona hivyo hivyo. Lakini huu mpango mbaya sana kumaliza watu bila sijui niseme nini. Huu mpango huu wa Museveni na Kagame, kuiba Kongo, kuiba Burundi, kuua mapresident wengine, kuua wa politician wengine, kuua normal citizens who just complaining about bad life, and they are being killed because of these two people. Because of these two people. Muwe macho ndugu zangu, muwe macho, mube maso cyane, guko nemeza neza yuko Kagame na Museveni, they are still one. Their plan is one. There is no Museveni without Kagame. There is no Kagame without Museveni. There is no Museveni and Nyamwasa without Kagame. There is no Nyamwasa and Kagame without Museveni.
With their family members. Wote muko diaspora muwe macho, hii siyo jambo zuri, muwe macho kabisa. Na wale wako Rwanda na Uganda, Mungu tu ndiye atalinda. Asante sana, muweke comment, bye.